Uchumi ulikuwepo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya kijamii ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hivyo tu, bali msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulianzishwa ukawa ni markazan liriaya, kituo cha malezi. Na ndio maana kuna kitengo maalum, kuna sehemu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama panaitwa Sufa. Panaitwa Sufa, palitengwa maalum, palipigwa hema. Kukawa kunalelewa watu pale katika msikiti ule, eneo lile la Sufa, takriban watu 40 min ahli Sufa, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakilelewa na msikiti, watu 40 pale msikitini. Lakini msikiti ni kituo cha kulea. Kando kando ya msikiti watu wasiojiweza, aramil wal masakin wal fuqara, walikuwa wakilelewa na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Markazan liriaya, msikiti ulikuwa ni kituo cha kulea. Tunapozungumza kulea sio kufuga. Niliwahi kueleza siku moja katika membari hii, kuna tofauti kati ya kulea na kufuga. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasna'u ar-rijal, kana yurabbi. Mtume alikuwa anatengeneza watu, alikuwa analea, hakuwa anafuga kama ambavyo mimi na wewe leo tunawafuga watoto zetu na wake zetu majumbani. Nikaeleza tofauti ya kufuga na kulea. Atarbia, kulea ni kinyume cha kufuga. Leo tulio wengi tunawafuga watoto zetu majumbani kama mbuzi au kuku, unampelekea chakula bandani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yurabbi wa kana yasna ar-rijal, alikuwa analea na alikuwa anatengeneza watu. Kupitia malezi yale, mimi na wewe leo tumekuwa Waislamu. Mimi na wewe leo tumekuwa Waislamu kwa malezi yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ulikuwa hivyo, lakini haukuishia hapo. Msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa majlisan lilqada, kituo cha kuendeleza au kusimamia sheria. Hukumu mbalimbali zilikuwa zikifanyika katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana tuhallu fihi masail al-umam, yalikuwa yanatatuliwa matatizo mbalimbali ya jamii. Ndivyo ambavyo ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji ule wa Madina, baada ya kuunganisha undugu na kuanza kujenga msikiti, kwanza alitafuta sehemu ya kujenga msikiti. Alitafuta sehemu, na sehemu aliyotafuta hakutafuta yeye biainihi. Alikuwa na yule ngamia wake Al-Qas'a, yule ambaye alikuwa anakwenda kwa wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule alifika pahala akafanya bark, fabaraka baraka nabii au baraka naqatun nabii. Yule ngamia wa Mtume alipiga magoti pahala. Alipopiga magoti pahala, akaangalia kulia kushoto, kisha akasimama, akapiga hatua mbili tatu, akageuka, akarudi tena pale, akapiga magoti tena kwa mara ya pili, akaangalia kulia kushoto, kisha akaangalia juu, akainuka tena, akarudi nyuma, akapiga hatua mbili tatu, kisha akarudi pale pale pa awali, akapiga magoti tena pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, huna saufa abni masjidi, hapa nitajenga msikiti. Sasa angalia ilikuwaje. Baada ya kuamua Mtume kwamba hapa ndipo nitakapojenga msikiti, akauliza, ardhi hii, eneo hili ni la nani? Kipengele kingine hiko. Ardhi hii ni ya nani? Mmoja katika wasimamizi wa ardhi ile, manake lilikuwa ni eneo liko wazi, palikuwa na makaburi ya washirikina ya zamani ya kale. Palikuwa panatumika kuanikiwa tende, watu wakivuna tende zao wanamwaga pale, wanaanika pale. Palikuwa na makaburi haya ya washirikina, lakini eneo lile lilikuwa la mtu maalum. Kwa bahati mbaya, mtu yule akawa amekwisha fariki muda mrefu.
Wamebakia vijana wake wawili mayatima ambayo ni Sahlun na Suhaili, watu wawili hawa, Sahlun wa Suhaili. Yule msimamizi wao akasema hili eneo ni la mayatima wawili ambao wako tahta kafalati, mimi ndo ninawalea. Kama unalihitaji Mtume lichukue, mimi nitazungumza na vijana wangu. Mtume akasema la, la, siwezi kuchukua bure, kutakuwa na maneno baadaye. Siwezi kuchukua bure, nambieni thamani yake ni kiasi gani, mimi nitoe thamani ya eneo hili. Jifunze kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la. Jamaa anasema mimi lillahi, kwa ajili ya Allah. Chukua Mtume, jenga msikiti. Sio nataka kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, mimi natoa wakfu lillahi. Mtume akasema la, lan, sio la, lan aqbalaha, sinto abadan, sintokubali kuchukua bure. Thaminuni, niambieni thamani yake. Wanataka kujifunza kupitia tukio hili Uislamu. Jifunze kupitia tukio hili. Jamaa wakataja thamani. Baada ya kutaja thamani, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa thamani ya eneo lile. Baada ya kutoa thamani ya eneo lile, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama masahaba wavunje makaburi yale, yakavunjwa makaburi yale yakatolewa. Thumma suwi al-ardha, ardhi ile ikawekwa sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasimamisha msikiti wake Masjidun Nabawi Sharif, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu msikiti ule kwamba la masjidun, kwa hakika ilivyo si vingine, huu ni msikiti ambao usisa ala taqwa, umeanzishwa kwa misingi ya uchamungu na si misingi mingine. Ahaqu an taquma fihi, ahaqu, ahaqu, wewe Mtume, ahaqu, unastahili haswa kusimama na kuswali ndani ya msikiti huo. Fihi rijalun, ndani ya msikiti huo mna watu yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitakasa na kujiweka safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda sifa yao. Yuhibbuna, angalia, maana kukicha leo anapenda, kesho kukicha hivyo hivyo. Yufidu tajaddud wal huduth, umeelewa? Fi madhi yuhibbuna fi mudari, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitaharisha kila uchao, wanapupia yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, wanapenda kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wote wenye kujitaharisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajenga msikiti kwa malengo hayo manane ambayo nimeeleza huko awali. Baada ya kujenga msikiti Mtume sallallahu alayhi wasallam, zikaanzishwa ibada ambazo nimezieleza huko nyuma. Kupitia ibada zile wakatoka watu sehemu mbalimbali, wakatumwa watu, wakatawanyika watu sehemu mbalimbali katika kufikisha Uislamu. Mimi na wewe leo tumekuwa Waislamu kwa fadhila ya msikiti ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya mashehe ndiyo malengo ya kujenga msikiti na ndiyo malengo ya msikiti. Na hii ni kazi tukufu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifanya baada tu ya kukanyaga miguu yake katika mji wa Madina. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu na vipenzi wetu wote waliotangulia mbele za haki, na sisi tuliobaki Mwenyezi Mungu atupe maisha yaliyokuwa bora, atufishe katika kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala al-habib an-nadhir Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-ajillah. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine ninaihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuhakikisha tunashikamana na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu na kuepukana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alilifanya baada ya kufika katika mji wa Madina, akha baina al-ansari wal muhajira, aliunganisha kati ya maanswari na muhajirin.
Na katika hili akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyotangulia katika hadithi ambayo nimetangulia kusema, Mtume alisema ayuhan nas, enyi watu, afshu salama bainakum, toleaneni salamu ninyi kwa ninyi, enezeni salamu ninyi kwa ninyi. Ukikutana na mwenzako mwambie assalamu alaikum, ukikutana na mwenzako mwambie assalamu alaikum, ukikutana na mwenzako mwambie assalamu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu, tawanyeni amani, muwe katika hali ya amani ninyi kwa ninyi. Nafasi ya kwanza hii ya kupeana salamu itafanya nyoyo za watu zizoeane kwamba huyu ndugu yangu. Nafasi ya pili Mtume akasema wa at'imu at'ama, mfanyiane ikram, mpeane vyakula. Chakula hiki kitonge, kwa na mkate miwili mpe mwenzako mmoja, unao mmoja kata nusu mwenzako mpe. Hali mbaya tusaidizane. At'imu at'ama, peaneni vyakula. Bado Mtume sallallahu alayhi wasallama yursi qiyama taakhi, bado Mtume sallallahu alayhi wasallama anasimika na kuimarisha misingi ya kuunga udugu na misingi ya kupendana. Mtume hakuishia hapo. Baada ya afshu salamu at'imu at'am, akamaliza akasema wasilul arham, unganisheni undugu, heshimuni koo, thaminini koo, unganisheni undugu. Ndio maana watu wakaoleana, yule kaja kaoa kwa yule, na yule kaja kaoa kwa yule, na yule kaja kaoa kwa yule, na hivyo watu wakazaliana kwa wingi, wakaunganisha undugu ukawa mkubwa. Mtume akasema wasallu billaili wannasu niyam, simameni usiku mlie na Allah, mswali usiku wakati watu wamelala. Sasa swali likaja takdiri, yani Mtume, tukiyafanya haya nini kitakuja baadaye? Mtume akatoa jibu asema tadkhuluna jannata rabbikum bisalamin, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani kabisa. Si mnataka pepo ninyi? Fanyeni haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyafanya haya, akawafundisha umma. Kupitia mafundisho yale, mimi na wewe leo tumekuwa Waislamu. Sasa sisi tuliobaki leo, tuliopokea kijiti kile cha Mtume, wajibu wetu kuyaishi yale na kuyaendeleza yale ala asasi taqwa, kwa msingi wa taqwa, si vingine. La masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Taqwa ndo msingi. Kwa sababu gani? Hakuna amali anayoifanya mja ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama haina taqwa ndani yake. Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika si vingine Allah hupokea amali za waja zinazofanywa na wale wacha Mungu. Kwa amali zetu tuziweke katika hali ya takwa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzipokea. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma ihdina bihudaka wa la tuwallina waliyan siwaka. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ultuf bina ya maulana fima jarat bihi al-maqadir. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka anna ya karim wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati jam'an tawaffana. Allahumma ij'alna mimman tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.